Kocha msaidizi wa timu ya African Lion Ramadhani Aluko amesema wanaendelea kufanyia marekebisho kikosi chao ili makosa yaliyojitokeza wakati wa mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu dhidi ya Azam FC yasijirudie. Kocha Aluko amesema hayo wakati timu hiyo ikiendelea na mazoezi ya kujifua kwa ajili ya kucheza na bingwa mtetezi Yanga katika mchezo wao wa pili wa ligi utakaochezwa mwishoni mwa juma, ambapo amesema wanaisubiri Yanga wakiwa kamili, japo heshima kwa Yanga kama mabingwa watetezi wa ligi wanaitambua.
Yanga kama unajua ndio wakilishi wa nchi hii na ndio mabingwa, lakini sisi tunajiandaa kama unavyoona, tunajiandaa kupambana nao, na dakika 90 ndio itaamua kwamba timu gani itakuwa bora. Vijana wana hari, alafu wanajituma kama unavyoona, na nafikiri kila mmoja katika akili yake anataka afanye vizuri.
Mchezo wa ufunguzi timu ya African Lion ilitoka sare ya kufungana bao 1-1 na timu ya Azam FC katika mchezo uliofanyika uwanja wa Azam Complex Chamazi Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. African Lion ina wachezaji wanne wa kimataifa akiwemo mlinda mlango kutoka nchini Cameroon na nyota mwingine kutoka Ghana. Pia leo unachezwa mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wanakisha Mapanda Toto African dhidi ya Mwadui FC kwenye dimba la uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza.